Tatu nzuri kabisa tarehe 7 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inasema Mo ampa sharti Sven. 1-0 matokeo yaliyoifanya Simba kusonga mbele ligi ya mabingwa Afrika. Habari nyingine nasema Mbappe aweka rekodi. Kalia akili TFF inakuza vipaji. Habari nyingine nasema mechi ya Rabita na Mungo yafutwa. Lwandamina ahidi makubwa ni huko Azam FC. Gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Kaduguda asema utani wa jadi wa Simba na Yanga bado upo. Baada ya miaka 28 mchezaji anaweza kwenda China au maeneo. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Ifahamu historia ya mwanamuziki DJ Khaled, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Dr. Basi asema taasisi ya sanaa Bagamoyo shirikianeni na THT, habari kamili katika ukurasa wa 20. Papa Bouba Diop azikwa Senegal yaomboleza, habari kamili katika ukurasa wa 20. Na gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kiungo mpya Simba achimba mkwara. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Plateau asema Miquissone injini muhimu Simba. Asema kawamaliza Sven akili haikuwa rahisi. Ataja mechi FC Platinum kuwa ngumu zaidi huku ikiwa namna gani. Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo FC kwa Wasudani tena CAF. Lampard asema Chelsea wanaota ubingwa. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mo asema mapambano yanaendelea, ni baada ya kupata suluhu na Plateau ya Nigeria na kuweza kusonga mbele kwa jumla ya goli 1-0. Mtibwa Sugar kicheko, JKT Ihefu zalindiana heshima. Rihanna Asabrok penzi linakolea, habari kamili katika ukurasa wa 21. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Sven aanza kuiwinda Platinum. Namungo kwa raha zake Afrika. Rose Manfere ndiye Miss Tanzania 2020. Chadwick kutunukiwa na MTV. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kikwete anogesha UDSM Marathon. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inasema mbinu zimeibeba Simba Sports Club nyumbani katika mchezo wa ligi ya mabingwa. Mwadui FC inazidi kuzama, Ihefu bado inateseka. Na gazeti hili likipambwa na habari picha ya Dar es Salaam Young Africans na timu hii ya Ruvu Shooting wakiwa wanapambana uwanjani, mchezo huu ukimalizika kwa Dar es Salaam Young Africans kushinda magoli 2-1. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kwa hiyo chama aisee mjipange. Ni Simba versus Polisi Jumatano saa 10 kamili jioni. Yanga hadi raha yafuata kifaa Nigeria. Ni fundi aliyemfunika Mkude afunguka. Sarpong Tuisila wainyoosha Ruvu. Mziki wa Yanga versus Ruvu Shooting. Kuna picha mbalimbali za matukio hayo ya mchezo huo kati ya Dar es Salaam Young Africans na Ruvu Shooting ukiisha kwa magoli 2-1 Yanga wakishinda. Uhondo Miss Tanzania ni hivi, habari kamili katika ukurasa wa 21. Namungo kama Zari Afrika, habari kamili katika ukurasa wa pili. Bruno kulipwa kibosi Man United.
Leo Jumatatu Gwambi na Versus Azam saa 10 kamili jioni, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Bruno kulipwa kibosi Man United. Zaha Benteke wapeleka maafa EPL. Na gazeti la Za Sport lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema KVZFC yasema uzoefu umetuangusha. Koeman amshukia Tusquets. Sven anza kuipigia hesabu Platinum. Na habari nyingine nasema ZFF yataja mwarobaini udanganyifu umri wa wachezaji. Guardiola asema ubingwa ni wazi England. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema mtakoma, mashine hii inakuja Yanga. Ni baada ya kumkosa dirisha kubwa la usajili, Yanga yamrudia tena. Mwenyewe azungumza na Championi, afunguka kila kitu. Kisa Kagere, Mo amvaa Sven. Mbelgiji Simba aondoka na majina matatu Plateau. Sisi ndio Yanga tumewalipia kisasi. Yanga Sports Club ya utafuna mfupa uliomshinda Simba, yaweka rekodi, ya waacha Simba pointi 11 sasa. Na habari nyingine nasema kazi yasema naijua kazi ya Saido, subirini muone. Plateau wamtaja Luis kuwa kikwazo kwao. Na habari nyingine nasema simulizi ya kipa alipopigwa buti ya koo na kufia uwanjani. Na katika upande wa burudani tunalo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema jambo limezua jambo, Sara amfilisi Harmonize, mamilioni Wasafi yatajwa, anti akereka kupangiwa baba watoto, kishindo cha Alikiba kufunga mwaka balaa. Basi gazeti hili la Ijumaa ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 7 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana, Jumatatu njema.